Naam, kama wewe ni mwana Simba ama shabiki wa Simba, basi taarifa zikufikie tu kwamba mabosi wa klabu hiyo wameamua sasa kukaa mezani na katika meza yao wana jina la kiungo mshambuliaji Morlaye Sylla ambaye anakipigia kwa sasa AC Horoya ya Guinea. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo basi hujachelewa, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook. Usisahau ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Pia unaweza kuachia comment yako tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa habari ambazo zipo unaambiwa Morlaye anaelekea zake Simba, na ni kwamba tu kama wewe ni shabiki wa Simba basi taarifa njema zikufikie kwamba mabosi wa klabu hiyo mezani kwao wana jina la kiungo mshambuliaji Sylla ama mwite Morlaye Sylla anayekipigia pale AC Horoya ya Guinea. Sylla mwenye umri wa miaka 23 aliwahi kucheza soka la kulipwa Ureno na pia ni moja kati ya chaguo katika majina ya sajili zinazotua Msimbazi msimu ujao. Hii ni baada ya mbosi wa Simba kuridhishwa na kiwango bora cha star huyo anayekipigia timu ya taifa ya na pamoja na klabu yake ya Horoya. Hizo ndo taarifa ambazo zipo sasa. Tunafahamu Simba wanahitaji kuboresha pia kikosi chao ambacho kimefanya vibaya msimu uliomalizika, unaenda kumalizika tuseme hivyo, ndio 2020 na 2021. Sasa 21 22 kumradhi, ndio. Sasa mambo gani ambayo atakayofanya kubwa zaidi ni tusubiri tu tutazame. Hizi ni tunaweza tukaziita tetesi za soka. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, hujachelewa, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante na kwaheri.